Kwa sauti ya ziada, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalima hii ukitazama ni kalima fupi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusanya na herufi 19. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni kitabu ambacho Allah amekiteremsha kwa mbora wa viumbe Muhammad sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi. Katika mpangilio wa Qur'ani, unapofungua masahaf, kalima ya kwanza utakayokutana nayo ni bismillahi arrahman arrahim. Ukitazama kalima hii ambayo imebeba utukufu mkubwa sana wa Allah, imeundwa na herufi 19, na sura ya kwanza katika mpangilio wa Qur'an ni Suratul Fatiha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ikiwa na aya 7. Ukitazama aya nambari 5 ambayo Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba hakika wewe ndiye tunayekuabudu Allah na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Ukitazama aya hii imeundwa na herufi 19. Sura ya kwanza kumteremkia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Suratul Alaq au Iqra. Sura hii ndiyo sura nambari 1, ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Nabii. Allah ameijalia sura hii imekusanywa ikiwa na aya 19. Kuna jambo la kusikia ambalo kila mwanadamu anatakiwa alielewe. Allah kisha sema
wa anzala Allahu alayka alkitaba.
Hizi ni namba 19. Kitabu cha Qur'ani inabidi tukielewe.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa mbora wa viumbe, sote kwa pamoja tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa sauti kubwa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa sauti ya ziada, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalima hii ukitazama ni kalima fupi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusanya na herufi 19. Ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusanya sehemu ya aya hii kwa herufi 19, na ikiwa na dhumuni ya kutujuza kitu gani sisi wanadamu wa Kiislamu? Tumehudhuria katika mkutano huu kwa lengo moja. Lengo letu ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili tuweze kupata radhi za Allah, lazima kwanza tuielewe Qur'ani, tuifuate Qur'ani na tuifanye Qur'ani ndiyo muongozo pekee wa maisha yetu. Qur'ani ndiyo faraja pekee katika dhiki tunazokumbana nazo, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji sisi, lazima tupitie kwenye Qur'an. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Maradi wa aya hii, Allah amepambanua kwamba na kimeteremka kwako kitabu, kitabu ambacho kinatoka kwa Allah, Kitabu ambacho ni Qur'ani. Allah anasema na kimeteremka kwako kitabu, wal hikmata, na hikma, wa allamaka ma lam takun ta'lam, na tukakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka azima, na fadhila za Allah kwako ni kubwa. Aya hii inaelezea mambo mawili makubwa kwa yeyote anayesoma Qur'ani kwa lengo la kufahamu, akaipitia aya hii katika surati An-Nisa'i pale Allah aliposema wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuna mambo mawili makubwa ambayo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa ajifunze na aweze kupambanua maisha yake ya dunia na baadhi ya mambo ambayo hayahusiani na usawa wa imani yako. Jambo la kwanza ni kitabu. Kitabu ambacho Allah anakitaja kwenye aya hii ni Qur'an al-Karim. Al-Qur'an al-Karim ndiyo kitabu ambacho Allah anasema amekiteremsha kwa mja wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal hikmata, na hikma. Hikma, baadhi ya tafsir, hikma ni hadithi za Mtume Muhammad, hikma ni suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na tukakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka azima, na fadhila za Allah kwako ni kubwa. Mambo mawili makubwa kwenye aya hii ni kitabu cha Qur'ani, na jambo la pili ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezidhihirisha ni kubwa sana kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni kitabu ambacho Allah amekiteremsha kwa mbora wa viumbe Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Allah akajalia Qur'an ikawa na juzuu 30, Qur'an ikawa na sura 114, Qur'an ikawa na aya 6236. Allah akatamka kalima ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mpangilio wa Qur'ani, unapofungua masahaf, kalima ya kwanza utakayokutana nayo ni Bismillahi Arrahman Arrahim. Ukitazama kalima hii ambayo imebeba utukufu mkubwa sana wa Allah, imeundwa na herufi 19, na sura ya kwanza katika mpangilio wa Qur'an ni Suratul Fatiha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ikiwa na aya 7. Ukitazama aya nambari 5 ambayo Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba hakika wewe ndiye tunayekuabudu Allah na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Ukitazama aya hii imeundwa na herufi 19. Sura ya kwanza kumteremkia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Suratul Alaq au Iqra ukitaka. Sura hii ndiyo sura nambari 1, ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Nabii. Allah ameijalia sura hii imekusanywa ikiwa na aya 19. Kuna jambo la msingi ambalo kila mwanadamu anatakiwa alielewe. Allah kisha sema Wa anzala Allahu alayka alkitaba, kitabu cha Qur'ani inabidi tukielewe, na kinaweza kutunufaisha vipi na kinaweza kutuangamiza vipi, na inawezekana mwanadamu akapata hasara au inawezekana mwanadamu akapata faida ikiwa atashirikiana na kitabu hichi. Hili ni swala la muhimu zaidi, lakini kuna vitu muhimu ambavyo kila mwanadamu wa Kiislamu ambaye ni mfuasi wa Qur'an lazima avielewe. Tuseme insha Allah. Hizi ni namba 19 ambazo Allah amejalia katika vitu hivi vichache ambavyo tunavitaja. Ukienda katika Suratul Al-Imran aya nambari 173, Allah anasema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Aya hii Allah ananukuu maneno ya Makuraishi. Makuraishi walizungumza kuwahofisha Waislamu baada ya Abu Sufyan kupata tishio kubwa baada ya vita vya Uhudi, akapata tishio kubwa kwamba Waislamu sasa wamepata nusra, wako Madina, wanataka kuja Maka kwa ushindi mkubwa. Abu Sufyan akaona kikosi cha Waislamu kinachoelekea Madina, akawapa taarifa, akawaambia nendeni mkamwambie Muhammad na kikosi chake, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika kundi la watu limekukusanyikieni, fakhshawhum, waogopeni. Taarifa ilipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, bila ya kujali majeraha walizokuwa nazo, moja kwa moja wakasema hasbunallaha wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wetu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukitazama kipande cha aya hii hasbunallaha wa ni'mal wakil, Allah ameiunda aya hii ikiwa na herufi 19. Ndugu zangu katika imani, pengine bado hujanielewa. Kwa nini Bismillahir Rahmanir Rahim iundwe kwa herufi 19? Kwa nini sura ya kwanza kumteremkia Muhammadi iundwe na aya 19? Kwa nini aya nambari 5 katika Suratul Fatiha iundwe na herufi 19 wakati aya hii inaelezea ikhlas? Jambo la kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim ni kalima ambayo imegawanyika sehemu tatu, na kila sehemu inampa mwanadamu kumwelekeza usawa wa imani kamili. Na imani kamili ya mwanadamu inapatikana ndani ya tauhid. Na ikiwa mwanadamu wa Kiislamu atakuwa nje ya tauhid, imani yake ina mashaka makubwa sana, na ni rahisi mwanadamu huyu kuangamia. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Allah. Tauhid ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tauhid ni kumtegemea Allah peke yake. Tauhid ni kuamini kwamba hakuna baya lolote kutoka kwa yeyote likaja kudhuru uhai wako isipokuwa kwa uweza wa Allah, na uamini kuwa hakuna nusura yoyote itakayokupa faraja katika maisha yako isipokuwa kwa msaada wa Allah. Yani tauhidi ni mwanadamu kuamini kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na mkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, na usitofautishe katika mitume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim ni kalima ambayo inadhihirisha tauhidi, kwa maana kwamba imechukua majina matakatifu ya Allah, tena majina matukufu vile vile. Jambo la kwanza ni Bismillah. Allahu ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo halina mfano wake. Hayuko jini anayeitwa kwa jina hilo, na hayuko binadamu anayeitwa kwa jina hilo, na hayuko malaika anayeitwa kwa jina hilo, isipokuwa Allah peke yake. Na jina lolote la Allah au sifa yoyote ya Allah lazima ianze na herufi alifu, ambayo ni herufi katika hisabati inaashiria moja isiyogawanyika, moja ambayo ukiigawanya huwezi ukaigawanya, kwa maana ni ishara ya umoja na ishara ya tauhid ya kumpwekesha Allah. Ar-Rahman ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo hayuko kiumbe yeyote ambaye anaweza kuishi katika mgongo wa ardhi, ima ataishi kwa ufujari au ataishi kwa unyenyekevu, ila ataishi kwa rahma za Allah. Hakuna mnyama au ndege au kiumbe yeyote kwa ujumla atakayepata saada ila saada hiyo ni kwa rahma za Allah. Chochote utakachokifanya, chochote utakachokifikiria, chochote utakachokiendeleza, elewa ya kuwa ima kizuri au kibaya, na pumzi inaendelea ukiwa katika jambo hilo, bila shaka ni rehema za Allah zinazotokana na sifa yake Ar-Rahman. Na sifa ya tatu ni Ar-Rahim, ni Allah peke yake ambaye atakayehurumia watu kwa kuhesabu, kwa sababu Ar-Rahman ni sifa ambazo Allah anawarehemu waja wake duniani, wawe watakavyokuwa, wawe katika dini watakayokuwa, wawe katika njia watakayokuwa, wawe katika mwelekeo wowote watakaokuwa nao, lazima watapata huruma wa Allah. Watakula, watavaa, watalala, watafanya kazi, pumzi itaendelea, haijalishi wanafanya nini, lakini lazima Allah wahurumie. Na siku wakifa, siku ya Kiyama, Ar-Rahim atasimama Allah na ataanza kubagua, wewe ulikuwemo na wewe hukuwemo. Kama ulikuwemo katika maasi, bila ya shaka Allah atakubagua, pepo yake hutoiona, matokeo yake utakwenda jehanamu. Na wale walioishi katika toa ya Allah lazima watakwenda katika pepo ya Allah na wakapata starehe. Ndiyo maana kalima hii imekusanya herufi 19 ikiwa imeonyesha sayansi ya Qur'ani, misingi ya dunia, ulimwengu mwanzo wake na mwisho wake umesimama katika herufi 19 ambayo Allah ameiweka ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na herufi 19 hizo, endapo utaanza kuisoma Qur'an kwa kutaka kumpwekesha Allah na kutaka kuwa na ikhlas, lazima utafika katika aya iliyopo ndani ya Suratul Fatiha inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba Allah, hakika wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Hapa kuna ikhlas na hapa kuna tauhid. Tauhidi iko wapi? Tauhidi inapatikana katika kalima ya mwanzo, iyyaka na'budu, hakika wewe Allah peke yake ndiye tunayekuabudu. Tunakuabudu wewe Allah peke yako, na hayuko yeyote ambaye tunaweza kumwabudu, kwa sababu wewe ndiye uliyetuumba na wewe ndiye msimamiaji wa maisha yetu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako Allah ndiye tunayekuomba msaada. Hayuko yeyote ambaye tunaweza kumwomba msaada isipokuwa tunataraji msaada kutoka kwako. Ikhlas inapatikana kwenye kuomba msaada, kutaraji faraja, kutaraji riziki, kutaraji shifaa, kutaraji chochote kitu ambacho utakachokihitaji kwenye maisha yako lazima kitoke kwa Allah. Na kama utataraji msaada utoke kwa yeyote asiyekuwa Allah, elewa ya kuwa msaada huo ikiwa utakusaidia, basi msaada ule utakuwa na madhara makubwa baina yako wewe na Mola wako. Simama katika misingi ya kutaka msaada kwa Allah peke yake, kwa kuwa ndani ya aya hii mna ikhlas na ndani ya aya hii mna tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala akaiunda aya hii kwa herufi 19 ambayo ni herufi inasimamia misingi ya dunia, mwanzo wake, maendeleo yake hadi kusimama kiyama. Binadamu lazima tuelewe hili, kwa sababu sayansi ya Qur'ani imesimamia katika herufi 19. Tukienda ndani ya Qur'ani ambayo ndio kitabu pekee ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekibaini na kukidhihirisha na kukiweka kitabu hichi, kwa yeyote atakayekifuata maisha yake yatakuwa mazuri sana, na yeyote atakayekwenda tofauti nacho maisha yake yatakuwa ya dhiki sana, fi dunia wa fil akhirah, duniani na akhira. Utapataje furaha ikiwa wewe umeitenga Qur'an? Utapataje furaha ikiwa wewe umekuwa mbali na Qur'an? Jijenge ki Qur'an, ishi ki Qur'an, fuata Qur'an, mwongozo wako chukua ndani ya Qur'an. Lakini haya hayapo kwa baadhi ya Waislamu. Tukisema leo tuanze kuwasearch nyinyi mliohudhuria mkutano huu, hatutuwakuta watu wamevaa hirizi kiunoni hapa, hatutuwakuta watu wameweka chale kwenye vifua vyao hapa, hamna watu wamekwenda kwa waganga wakaenda kuchinja kuku hapa. Wapo, kwa sababu wanaishi katika Uislamu na hawaiamini Qur'an na wametoka katika tauhid na wanataraji msaada utoke kwa asiyekuwa Allah. Tauhidi imeondoka, ikhlasi imeondoka. Tumekuwa wanadamu ambao tuna kitabu cha Qur'ani mkononi, lakini mafanikio hatuna, kwa sababu midomo yetu inaitamka Qur'an, nyoyo zetu ziko mbali na Qur'an. Ikiwa mioyo yetu itakwenda sambamba na Qur'an kama ilivyo kwa midomo yetu inavyotamka Qur'an, maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa furaha katika dunia hii na tutaishi kwa furaha katika akhira. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tumekuwa na hofu. Ndiyo maana mwanadamu wa Kiislamu yuko radhi amkufuru Allah kwa hofu ya kuiogopa Qur'an, kwa hofu ya kujitenga na Qur'an. Ukiona aya iliyoteremka ndani ya Qur'ani inakuambia jambo kadha, aya hiyo ina malengo yake na sababu zake. Na Allah hakuteremsha aya yoyote ya Qur'ani isipokuwa aliiwekea malengo yake na sababu yake, kaiwekea sababu yake. Na ndio maana aya niliyogusia nikawatamkisha nyote kwa pamoja, inayosema hasbunallaha wa ni'mal wakil. Sababu ya kuteremka aya hii, sababu ya kuteremka aya hii na malengo ya kuteremka aya hii ni mawili, sababu moja na lengo moja. Sababu yake ni hofu ambayo Waislamu walitaka kutiwa, lakini hofu hiyo haikufika kwa Waislamu. Baada ya taarifa kutoka kwa Abi Sufyan kuwaendea Waislamu baada ya kutiwa hofu, kaambia bwana, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika kundi la watu limekukusanyikieni waogopeni. Mtume akasimama na Waislamu Akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wetu ni nani? Allah. Kwa nini aya hii hasbunallah wa ni'mal wakil pia imeundwa kwa herufi 19? Kwa sababu ndani yake mna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumfanya mwanadamu kuwa jasiri. Jambo la pili, aelewe ya kuwa ikiwa atakuwa jasiri hawezi akadhurika, kwa sababu Allah peke yake ndiye anayemtosha. Walipokuwa majasiri, Allah akawapa nguvu, na kweli Allah akawapa nusra. Wakatoka Madina wakafika njiani, wakaweka kambi. Makuraish waliokuwa wanawatia hofu hawakusogea kwenye kambi ile kwa lengo la kupambana na Waislamu, kwa sababu waliogopa, na hii ikawa ni nusra kwa Waislamu. Sallu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, hofu inapelekea mwanadamu kuishi katika mazingira ya dhiki. Tupo katika ulimwengu ambao hatuko peke yetu, hatuko peke yetu kwenye ulimwengu huu. Tunaishi sisi binadamu katika ulimwengu huu, wanaishi majini. Hakuna ulimwengu mwingine wanaoishi majini zaidi ya ulimwengu huu mmoja. Kilichopo tu baina yetu na majini ni siri ambayo Allah ameificha. Allah ameficha kwamba majini tusiwaone, lakini na wenyewe wanaishi. Majini wanatutazama, majini wanatuona, sisi tunawasikia na tuna taarifa za uwepo wao, lakini hatuwaoni na hatuwezi kuwashika. Endapo mwanadamu atakuwa na hofu na akashindwa kumtegemea Allah, bila ya shaka mwanadamu huyu atapata hasara. Hasara ya kwanza, utadhoroteka moyo. Hasara ya pili, utadhurika kiafya, kwa sababu hofu siku zote inampelekea mwanadamu kudhurika kiafya na kuwa mnyonge wa moyo. Na ndio maana unatakiwa ujenge ujasiri kwenye moyo wako, ujasiri ambao ni wa kumtegemea Allah peke yake na si binadamu. Endapo litatukia jambo leo hii, yako mambo yanayosikika, mfano tu, nakupeni mfano. Linaweza likatokea labda jambo linakuja, wanasema bwana, baada ya miezi kadhaa uchumi nchini Kenya utakuwa hovyo. Wewe simama useme hasbunallaha wa ni'mal wakil, siogopi kauli ya takwimu, bali mtoshelezaji wangu ni nani? Allah. Anajua nitakulaje, anajua nitavaaje, anajua nitalalaje, anajua nitaamkaje. Kwa hiyo yeye Allah ananitosha. Na ndicho kitu kilichomponya Ibrahim katika moto wa Namrud. Kauli ya hasbunallah wa ni'mal wakil aliyotamka Ibrahim ikajalia Allah aufanye moto kuwa baridi na salama, na Ibrahimu hakudhurika. Kwa sababu ya nini? Unajua mtoshelezaji wako ni nani? Ni Allah peke yake. Na endapo utamtoa Allah katika moyo wako ukamtegemea asiyekuwa yeye, wallahi mama yangu, dada yangu, baba yangu, kaka yangu uliyehudhuria mkutano huu, bila ya shaka utakula hasara. Leo maisha yetu tumeiacha Qur'ani, tumeacha tauhid, tunajiongoza wenyewe kwa Uislamu tulionao tukidhani tumetosheka. Hivi sasa fikra zetu, baadhi yetu Waislamu tunadhani Uislamu ni lile vazi la kuvaa na kutoka barabarani ukaonekana Muislamu barabarani anatembea, kwako inakutosha. Fikra zetu zimestopia tu kwamba ikiwa mimi ni Muislamu na nikaswali swala zangu tano inanitosha. Hapo ndiko ambako tulikofeli. Tambueni ya kuwa ndugu zanguni katika imani, Uislamu ni dini ambayo Allah amejalia usuli, yani misingi ya dini hii ni lazima ufuate, na vitu ambavyo Allah amevijalia katika mafurui, miongoni mwake vinaingia katika sura vile vile. Sasa basi, ukiitazama Qur'ani nzima, Qur'ani nzima ipo katika misingi ya dini.
Na ni lazima mwanadamu aisome Qur'ani, lazima mwanadamu aifuate Qur'ani. Swala ipo katika misingi ya dini, ni lazima uswali swala tano, kubali ukatae, na usiposwali lazima uandikiwe madhambi, kwa sababu umepuuzia jambo muhimu sana katika dini. Allah ametupa Qur'an, imetuamrisha swala, imetuamrisha zaka, imetuamrisha tauhid, imetuamrisha dua, imetuelekeza na kutupa historia ya visa vya zamani. Hii ni Qur'an. Qur'an imetupa vitisho, ikiwa ni indhar, makemeo. Ikiwa utamuasi Allah, bila ya shaka jahanamu inakuhusu. Ikiwa utakwenda tofauti na maamrisho ya Allah, lazima utaadhibiwa. Hii ni indhar. Qur'ani imetupa vitisho, Qur'ani imetukemea. Ikiwa tutakwenda tofauti, lazima tuadhibiwe, na ni jukumu letu kuogopa. Qur'ani imetupa tabshir, imetupa habari njema. Ikiwa utafanya kadha wa kadha wa kadha kaka ya kheri, ukaswali, ukafunga, ukatoa zaka, ukatoa sadaka na ukafanya amali za khairat, bila ya shaka utapata pepo. Hii ni habari njema, tunafanya ili tupate pepo. Na lengo la mimi kuvuka mipaka kutoka Tanzania kuja nchini Kenya kwa lengo la kumtangaza Allah ni kutaka pepo ya Allah, kwa sababu tayari keshaniambia ikiwa nitasimama pahala na nikafanya jambo kwa ajili yake Allah kwa lengo la kutaka radhi zake, bila ya shaka pepo nitaipata. Namuomba Allah nijalie niwe miongoni mwa watu wa peponi, sote tuliohudhuria kwenye mkutano huu na Waislamu wote kwa ujumla. Tuseme amin, tuseme tena amin. Yako mengi ya kuzungumza, lakini safari ni pana, mwili unahitaji kupumzika na yako mambo mengi ya kufanya. Kwa sasa nistopie hapa kwa nasaha hii fupi, ili tuingie katika ratiba nyingine, maana muda si mrefu Suratul Maghrib inatuhitaji.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.